Okay. E bwana, leo nataka niweze kukuonyesha faida za kuweza kutumia market structure strategy kwenye forex trading au kwenye trading. Sasa faida kuu ya kuweza kutumia market structure strategy au faida tunayopata tunapokuwa tuna trade forex kuweza kutumia market structure strategy ni hii, ni kutrade kwa kuendana na trend. Ina maana market structure strategy inatuwezesha kuweza kutrade kwa kuweza kuendana na trend. Kumbuka soko la forex limegawanyika mara mbili, ina maana lina fursa mbili, kuna bullish opportunity pamoja na bearish opportunity. Bullish opportunity inapatikana kwenye bullish market, inamaanisha kwenye bullish market fursa pekee ni kuweza kubuy, na kwenye bearish opportunity inapatikana kwenye bearish market. Ina maana kwenye bearish market fursa pekee ni kutuwezesha kuweza kusell. Ina maana soko likiwa bearish tuna sell, likiwa bullish tuna buy. Sasa market structure strategy inatupa kwanza uwezo wa kuweza kuidentify trend. Kwa hiyo tunakuwa tuna uwezo wa kuweza kufuata sheria na kanuni zote za kuweza kutrade forex endapo kama tutatrade kwa kuweza kutumia market structure. Ina maana kama wewe utakuwa una buy kwenye bearish market utakuwa upo long, pullback zitakuwa kubwa, na kama utakuwa una sell kwenye bullish market utakuwa upo long, pullback zitakuwa kubwa. Kwa kama utaenda against na trend, tarajia kukutana na pullback ya dola 7 mpaka dola 10 kwa lot size ya 0.01. Kwa hiyo njia pekee ya kuweza kufanikiwa katika forex ni kuweza kutrade kwa kuweza kuendana na trend. Kuna trader mmoja hivi ambaye alifanikiwa sana, alisema kuwa trend is your friend. Kwenye forex trend is your friend, na trend zipo mbili, kuna uptrend pamoja na downtrend. Ina maana soko likiwa linapanda tunasema ni uptrend, na likiwa linashuka tunaita kuwa ni downtrend. Kwa hiyo trend ni rafiki yako katika soko. Unapofanya decision ya kuweza kubuy au kusell, make sure umejiuliza maswali na umejipa uhakika zaidi kwa hiyo trend ni uptrend au downtrend. Hapo utaweza kufanikiwa katika forex. Kumbuka ninaongea hivyo kulingana na vitu ambavyo nimesoma, naongea hivyo kulingana na theory za traders ambao walitutangulia, pia ninaongea hivi kulingana na experience yangu katika maisha ya trading. Sasa ngoja nianze kukuonyesha faida kwenye chati. Ukiangalia hii chati hapa ni New Zealand dollar dhidi ya US dollar. Nimeifanyia analysis ya hapa kwa kuweza kutumia market structure. Ukiangalia hii trend hii ya hapa, hii trend inaonyesha kuwa ni uptrend. Hii trend ni uptrend kama unavyoona, hii trend ni uptrend. Kwa hiyo opportunity ambazo mimi niliweza kuweza kuziidentify kwenye hii uptrend hapa, nikachora hii trend line, then nikaja hapa nikabuy, pia nikachora demand zone, nikaja hapa nikabuy. Kwa hiyo hapa ninakuwa nimeweza kuweza kuendana na trend like that. Umeona? Kwa hiyo ujanja kwenye forex ni kuweza kutrade, kuweza kuendana na trend. As you see hapo kama ulivyoona. Sasa ngoja niangalie pia nyingine. Ngoja tuangalie pia nyingine. Labda tuangalie GBP. Na okay. Ukiangalia hii hapa pia, hii ni British pound dhidi ya US dollar. Hii kwanza ukiangalia hapa analysis ambayo imefanyika hapa, ina maana ilikuwa ni uptrend. Umeona hii ni uptrend, soko linapanda juu. Kwa analysis ambayo imefanyika hapa, una demand zone imechora, kwa demand zone tuna buy, demand zone pia nyingine ilipatikana hapa tukabuy. Kwa hapa risk imekuwa ni hakuna, kwa sababu tumetrade kwa kuweza kulingana, kwa kuweza kuendana na trend as you see hapo. Unaona eh? Hii ilikuwa ni British pound dhidi ya US dollar.
Sasa ngoja niweze kuangalia nyingine. Ngoja tuweze kuangalia nyingine. Okay, ukiangalia pia hii chati hii ni ya Australian dollar dhidi ya US dollar. Ukiangalia hapa ina maana kwanza kumekuwa kuna hii trend ambayo unaiona hapa. Kwanza kumekuwa kuna hii trend ambayo unaiona hapa. Ina maana hii trend ambayo ukiangalia hapa, hii trend imekuwa ni downtrend. Hii trend imekuwa ni downtrend. Ina maana kwenye downtrend huwa tunakuwa tuna sell. Umeona? Ukiangalia hapa ilikuwa ni downtrend. Katika hii downtrend ambayo unaiona hapa, katika hii downtrend tuna hapa kuna hii fair value gap hapa, tukaweza kusell kwenye hii downtrend hapa. Umeona? Kwa hiyo tumeshajua kwa downtrend sisi tuna sell. Ukiangalia hapa kuna hii break of structure hapa tungeweza kuweza kusell. Umeona? Ngoja tuende niweze kuangalia nini nyingine, pair nyingine. Pair nyingine ni GBP JPY. Kama unavyoona hii ni British Pound dhidi ya Japanese Yen. Hii ni British Pound dhidi ya Japanese Yen. Ukiangalia hapa hii GBP kama unavyoona, kwanza nilianza kuweza kuidentify hii portion ya trend ambayo nataka nifanye kazi. Ukiangalia hii portion ya trend as you see hapa, hii inaonyesha kuwa ni uptrend kama unavyoona. Hii ni uptrend. Hii trend inaelekea juu. Kwa hiyo hii tunaita ni uptrend kama unavyoona hapa. Hii ni uptrend. Kwa kama ni uptrend tunaanza nikaifanyia hii analysis alafu nikachora hii trend line kutumia hizi point mbili zenye soko lilipofika hapa nikabuy. Kwenye uptrend tunakuwa tuna buy. Kwa hii ni faida ya kuweza kutrade forex kutumia market structure, ni kuweza kutrade kwa kuweza kuendana na trend. Ukishaweza tu kuendana na trend, hesabu kuwa umeshatoboa kwenye forex. Pullback zinakuwa ndogo. Okay, pia tuweze kuangalia analysis hii. Ukiangalia pia hapa soko lilikuwa lipo ukiangalia hapa soko pia lilikuwa lipo katika downtrend. Hapa soko lilikuwa lipo katika downtrend. Hapa lilikuwa lipo katika downtrend. Umeona? Kwa kama soko lipo katika downtrend, sisi fursa ni kuweza kusell. Umeona? Kwa hii ni market structure, nimeweza kugundua soko lipo kwenye downtrend mpaka lilivyoweza kutokea hii change of character. Change of character itadumu mpaka labda hii lower low hapa iwe break na ija break. Kwa hiyo soko bado limeshachukua characteristics ya uptrend dhidi ya hii pullback ambayo itokea hapa. Kwa hiyo advantage za kuweza kutrade kwenye forex, za kuweza trade forex kutumia market structure ni unakuwa na uwezo kuweza kuidentify trend. Kipindi nyingine. Nyingine ni hii hapa Euro JPY. Hii ni analysis ambayo nimeifanya. Kwanza niliweza kuweza kuidentify trend. Nika identify trend, hii trend ilikuwa ni uptrend kama unavyoona hapa, ilikuwa ni uptrend. Kwa kama hii imekuwa ni uptrend, pia nikaweza kuchora hii trend line hapa, lakini hii trend line nikaja kuitrade hapa, alafu hapa nikaweza kuidentify hii demand zone. Soko lilipoweza kuja kuingia kwenye hii demand zone, nikaweza kupress order ya kubuy, then nikabuy kutoka hapa mpaka hapa, as you see hapo. Kwa hiyo hapa ningeweza kuweza kutrade forex kwa kuweza kutumia hii market structure na ningeweza kuweza kuendana na trend na nikawa nimewin kwenye hii business. Ngoja tena tuangalie pia nyingine. Na mimi ni JtraderFx. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kanicheki, angalia link kwenye description. Pia unaweza kacheck comment yako hapa kama kuna video unataka niweze kuitengeneza. Pia ukihitaji mafunzo unaweza ukafanya mawasiliano na mimi, then nikaona na kusaidiaje. Pia ukiangalia hii ilikuwa ni Australian dollar dhidi ya Japanese yen. Ukiangalia hapa hii trend imekuwa ni uptrend. Kwa kama hii trend imekuwa ni uptrend, Tunatafuta opportunity za kuweza kutrade hapa. Mbona kama hapa kuna hii order block hapa tukaweza kutrade. Kwa hiyo hapa sisi tungekuwa tuna place order za kubuy tu kwenye hii trend. Kwa hiyo ina maana maybe unge place order hapa ya kubuy, ungeweza kuiacha tu zeni ikafika mpaka huko. Hii ni market structure, umejiridhisha kwa kuna hii break of structure. Umeona? Kwa hiyo hii ndio advantage ya kuweza kutrade forex, kuweza kutumia market structure na kuwezesha kuweza kutrade kuweza kuendana na trend. Kumbuka kwenye bullish market tuna buy na kwenye bearish market huwa tunakuwa tuna sell. Kwa hiyo bila shaka tutakutana katika video nyingine. Kwa hapa kwa leo naishia hapa.